Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Amma baada kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbele yetu hapa kuna funga ya Arafa, lakini katika funga hii pia kuna swala ambayo inatakiwa kuswaliwa siku ya Arafa, kwa hadithi iliyothibiti kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man salla arba'a rak'ati yawma Arafa ma baina adh-dhuhra wal 'asr, mtu yeyote atakayeswali raka nne siku ya Arafa mwezi 9, swala hii ukiswali baina ya dhuhuri na alasiri katikati, katika swala hiyo Mtume anasema waqaraa fi kulli rak'atin fatihatal kitaba marra, katika kila rakaa moja ukasoma alhamdu mara moja, wa qul huwallahu ahad 50 marra, na kisha ukasoma suratul Ikhlas mara 50 katika rakaa zote nne. Basi Mtume anasema ajrahu Allahu alfa alfa hasana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa wewe utakayeswali swala hiyo siku ya Arafa sawa na mtu aliyefanya mema 100,000 kwa sala yako moja tu siku ya Arafa baina ya dhuhuri na alasiri, basi Mwenyezi Mungu anakulipa sawa na mtu aliyefanya mema 100,000. Sio hilo tu, wayarfa'u Allahu lahu bikulli harfin darajatan fil janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakunyanyua daraja peponi kesho siku ya Kiyama kwa kila herufi moja Allah anakunyanyua daraja. Hasa piga hesabu mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala utakuwa na daraja ngapi? Siku ya Arafa, swala ya baina ya dhuhuri na alasiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiswali swala hiyo, basi Allah atakuandikia sawa na mtu aliyefanya mema 100,000, na pia Mwenyezi Mungu kwa kila herufi moja atakunyanyua daraja kesho siku ya Kiyama. Utaiswali vipi swala hii? Naam, swala hii utasoma alhamdu mara moja, kisha utasoma qul huwallahu ahad mara 50 kwa kila rakaa. Kwa utaswali kama unavyoswali dhuhuri, utakaa tahiyatu rakaa mbili, kisha utakaa tahiyatu kubwa rakaa ya nne, hutoi salamu rakaa mbili mbili. Kwa utaswali rakaa ya kwanza utasoma alhamdu mara moja na sura Ikhlas mara 50, na raka ya pili utasoma alhamdu mara moja na sura Ikhlas mara 50, na raka ya tatu utasoma alhamdu mara moja na sura Ikhlas mara 50, na raka ya nne utasoma alhamdu mara moja na sura Ikhlas mara 50. Jumla inakuwa umesoma Ikhlasi mara 200 katika raka zote nne. Nia yake utanuia vipi? Nawaitu usalli salatan yaumi Arafa lillahi ta'ala, Allahu akbar, au nawaitu usalli arba rak'atin salatu yaumi Arafa lillahi ta'ala, Allahu akbar. Usikose kusali sala hiyo mwezi 9 Dhulhijja katika funga ya Arafa baina ya dhuhuri na alasiri. Yaani ukimaliza kuswali dhuhuri kwenye saa 8 pale au saa 9 kabla ya alasiri, ukiswali swala hii basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kheri na utapata fadhila kubwa kama hizo ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza nazo. Usisahau kufuatilia chaneli yangu na usisahau kufuatilia darasa hizi kila siku, tutakuwa tunapiana zaidi na zaidi na zaidi. Pia usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata darasa zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri mimi na wewe tunayefuatilia hizi darasa. Kwa kufikia hapo kwa leo, tukutane katika part nyingine. Assalamu alaikum wa afwa minkum, ila liqa.